Na hatimaye Stephen Munyakho, Mkenya aliyekuwa gerezani akisubiri hukumu ya kifo nchini Saudi Arabia, ameungana na familia yake. Baada ya miaka 14 gerezani akisubiri kunyongwa, Munyakho hatimaye amerudi nyumbani hapa Nairobi. Safari yake iliyohusisha kifo cha mtu aliyozozana naye, juhudi za mamake na ukarimu kutoka kwa watu mbalimbali, sasa imefikia kilele, kama anavyoarifu mwanahabari wetu Brenda Wanga.
Subira ya miaka 14 ya familia hii ilikuwa karibu kukamilika. Waliwasili katika uwanja wa ndege wa JKIA usiku wa kuamkia leo wakiwa na matarajio ya kuungana na jamaa yao huku wakimsubiri kwa hamu. Nyimbo za furaha za kumkaribisha nyumbani jamaa yao ambaye walikuwa karibu kumpoteza matumaini ya kumwona zikitanda. Hatimaye Steve Munyakho Abdul Karim mwenye umri wa miaka 51 aliwasili nyumbani. Kwa miaka 14 familia na jamaa zake wameshikilia matumaini na maombi kwamba mtoto wao aliyehukumiwa kifo atarejea nyumbani.
I'm glad to be back home in Kenya. My presence here today is nothing short of a miracle. And I want to begin by thanking Allah Subhanahu wa Ta'ala for the gift of life.
Mwaka uliopita mamake Dorothy Kweyu alizindua kampeni ya kusaidia kuchangisha shilingi milioni 150 ambazo zingemwokoa mwanawe aliyekuwa anakabiliwa na hukumu ya kifo katika nchi ya kigeni. Wakati huo matumaini yalikuwa yamedidimia.
We used all the capabilities of the state to try to mobilize resources towards the satisfaction of the demanded compensation.
I remember that morning, and I'm so grateful you opened your door, wiped away my tears, and promised that you would deliver my firstborn, the first fruit of my womb.
Prayer, faith, brotherhood, supporting each other, solidarity, yeah, has a way of working wonders.
Kwa sasa Steve anasema atapumzika na kupata nafasi na familia yake na jamii kwa ujumla. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.
Naam, kwa mara nyingine tunasema karibu nyumbani Steve, na tunakutakia kila laheri katika maisha yako mapya humu nchini. Tukiangazia mengine ni kwamba mshtakiwa wa mauaji ya wagonjwa ndani ya wodi katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta, Kennedy Kalambotole, ameshtakiwa kwa kosa la mauaji. Hata hivyo, mshtakiwa huyo hajakiri wala kukana mashtaka, huku mahakama ikiamrisha afanyiwe tathmini ya afya ya akili kabla ya kesi yake kuanza. Mahakama imeamuru mshtakiwa azuiliwe gerezani huko Industrial Area hapa jijini Nairobi na apelekwe hadi katika hospitali ya Mbagathi ili kufanyiwa tathmini ya akili. Jaji wa Mahakama Kuu Diana Kavedza pia aliagiza idara ya magereza kuhakikisha kwamba mshtakiwa anapata dawa zake ipasavyo. Kennedy pia anachunguzwa kuhusiana na mauaji ya Edward Maingi Ndegwa aliyeuawa ndani ya wodi hiyo hiyo.
Mathare is referral. Mbagathi does assessments on Monday and Tuesday only. To be escorted to Mbagathi Hospital for mental assessment and a report filed in court. Unadunga kwa mwili. So Nairobi remand escort to the clinician, but he will be injected. Do not allow him to carry the needles with him. Inject in the clinic. If it's daily, let him not carry the needles to the accommodation area.